Tunayaandaa, wanatufundisha, wanatupa elimu na sisi tunakuwa tunapata uelewa juu ya maisha na kuziangalia fursa na changamoto mbalimbali ambazo.
Shabiki kindakindaki wa Pheisal Media, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hujambo, ni matumaini yangu ya kwamba ubuheri wa siha siku hii ya leo. Moja kwa moja kutoka studio zetu za Pheisal Media, nachukua fursa hii kukukaribisha ili ukajumuike nasi ni kujuze mengi yanayoendelea mitandaoni hapa nchini na pamoja kule ugaibuni. Je, umesubscribe? Kama bado, na kuomba kwa unyenyekevu mwingi sana ulifanye hilo ili wakati tutapokuwa tunatundika habari zetu hapa mitandaoni, basi utakuwa wa kwanza kunufaika. So make sure ume turn on the notification bell ili ipendeze zaidi, pia ukaweze kusubscribe nikaweze kukujuza mengi na utakuwa wa kwanza pia kupokea taarifa hizo tena kwa utendeti zaidi. Leo hii nazungumzia tarehe ngapi? Tarehe 7, mwimbaji chipukizi wa Injili kutoka Morogoro aliyekuletea wimbo kwa jina na Shukuru akimshirikisha Beda Andrew, nazungumzia Liz Smarta, yupo kwenye harakati za kuandaa mkutano kwa jina Capacity, kongamano maalum la kidini la wanavyuo na vyuo vikuu madhehebu yote mkoa wa Morogoro. Nazungumzia Ijumaa tarehe 7 kupitia mitandao yake ya kijamii, nazungumzia Instagram, ameendelea kuorodhesha baadhi ya watakaokuwepo ukumbini akiwemo Chidumule, Clara Minja, Victor Maestro, Godfrey Steven na wengineo. Ila utofauti upo, kwani mmoja wa waimbaji hao, nazungumzia Godfrey Steven, kupitia mtandao wake wa Instagram kapinga hilo akisema labda kuna utofauti fulani. Ngoja nikusomee mpenzi mtazamaji wa Pheisal Media yale ambayo ameweza kuandika Godfrey Steven pale kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikinukuu: tamko rasmi watu wa Morogoro, ifahamike event tajwa hapo juu, mimi sitakuwepo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Nasema hili kutoharibu image yangu binafsi yangu, sipo, sio kwamba na post ili msiende kumsupport Liz Smart. No, nendeni mkahudumiwe, kwani kuna waimbaji wengi. Nasema hili kwani picha yangu imetumika hapo na nisipoonekana ni ngumu kuwazuia wanadamu kuwaza wanachotaka. Mwisho wa nukuu. Je, unaliona vipi mpendwa? Mpendwa, ukitazama picha hii ama picha kuu hii ya event hiyo, naona Rais Samia Suluhu kwenye bango hilo. Je, huenda ikawa kaka Godfrey hataki kuhusishwa na siasa za mama au ni lipi kuhusiana na unavyoliona? Maana mimi binafsi sioni utofauti wa aina yoyote kati ya kaka Liz Smart na Godfrey Steven. What do you think? Tusemezane kwenye comment section na pia kwenye mtandao yetu yote ya kijamii, ila usisahau kusubscribe ili ipendeze zaidi. Nitafute pale @Festo Mdogo the last one, na katika kurasa zangu za Instagram pia nitafute hapo hapo Festo Mdogo the last one. Tusemezane. Until next time, shalom.